Tanzania kwani wazawa. Ilikuwa kwa kweli inanikatisha tamaa. Lakini tumeshirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha tunatangaza kabisa kwamba njooni, njooni, njooni mkatembelee hifadhi, hifadhi ni ya kwenu. Tulianza na kukaa vikao mbalimbali na waandishi wa habari, wakatuelewa, wakatusaidia sana kwenye kutangaza hifadhi zetu. Baada ya hapo tumeendelea, lakini tuliunganisha mambo ya waandishi wa habari kufanya kazi na sisi, lakini pia kushiriki maonyesho mbalimbali yoyote ambayo yalikuwa yanajitokeza, iwe ni Kigoma, kanda hii, Dar es Salaam, wapi, lakini pia maonyesho ya nchi za nje pia tumekuwa tukienda. Lakini pia tuliona ni muhimu kutumia wasanii. Wasanii wamekuwa pia wakitutangaza. Kama ni wapenzi wa kusikiliza nyimbo, mmezisikia zinatusema Gombe, Mahale, njooni mleke tusigite na nini na nini na nini. Lakini kuna wimbo tena wanasema tunaona Kigoma ni fahari yetu, unaimbwa sana, kama tunasikiliza tutakuwa tumesikia. Lakini tunaendelea kuhamasisha kupitia sanaa mbalimbali za maigizo, pia waanze na wenyewe kutumia sanaa za maigizo, watalii wawe wanakuja hapa, watu wakiona ile mikanda basi na wao watamani kuja. Lakini pia tunapenda kusema kwamba uongozi pia umetupa support sana, uongozi wa mkoa na wilaya kutangaza utalii. Na mkoa ulikuwa umesema ni kwa sababu ya juhudi za, yani kutuunga juhudi zetu ambazo wameziona katika kutangaza utalii wa ndani. Kwa ujumla hayo ndio ambayo ningeweza kuyasema. Ni mengi, lakini naona kwa sasa niweze kuishia hapo. Kama kutakuwa na maswali mnaweza mkakaribishwa hapa au hata baadaye, kwa sababu bado tuko nanyi, kaendelea kuuliza maswali, tutawajibu kadri mtakavyokuwa mmeuliza. Takwimu za wageni tunaweza pia tukawapa baadaye, mkaona idadi ya wageni ambavyo imekuwa ikipanda. Nafurahi kusema kwa sasa hivi wageni wanaotoka nje na watalii wa Tanzania zinakwenda. Tunachotaka Watanzania wafurahie kuona wana rasilimali gani huku ni kwao, waendelee kuja. Hilo ndio lengo kubwa. Hao watalii wa nje tunajua wataendelea kuja, lakini na wao tuhakikishe hatupati na tatizo lolote ili wakaanza kushuka. Lakini tumeendelea na juhudi mbalimbali za kuongea na mabalozi, balozi wa Kongo, balozi wa Burundi, na pia tumeshafanya safari mbalimbali za kwenda huko kuongea nao kuhusu utalii. Tunapokea makundi ya watalii kutoka Bujumbura huko ambao wanakuja wanatutembelea hifadhi. Tunatamani hiyo trend iendelee kukua, kwa sababu kuna utalii ambao unaunganishwa wa kuangalia apes, yani unapozungumzia sokwe mtu kutoka Uganda wanaenda Rwanda, alafu wanakuja kwetu. Wakitoka hapa tunawaunganisha na kwenda Katavi kuona wanyama wa mbuga, yani wanyama ambao wako kwenye savana. Kwa sasa hivi kuna ruti fulani imeanza inaendelea vizuri. Wageni wanatoka kuona utalii wa sokwe Rwanda, wanakuja Bujumbura, wanakuja kwetu, wanaunganisha na Katavi, wengine wanaunganisha wanakwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa ujumla hizo ndio jitihada ambazo tumejaribu kufanya na tunaona zinatusogeza mbele. Kwa hiyo nisiishie hapo, niweze kuwapongeza kwanza kwa kuthubutu kuja na mmefika na mmesikiliza haya yote. Tunajua mtakuwa mabalozi, mtaweza kwenda kutusemea huko mbele. Basi tuwakaribishe sana na tunatumaini mtakuwa na muda mzuri wa kukaa na sisi. Asanteni sana.
Mtawala aliyopita. Sasa mwandaaji wa kipindi anasema hapana, ni vizuri tuliulize tuone tu namna ambavyo Ferdinand kama mtawala wa sokwe amepatikana namna gani. Na nyongeza kidogo sana hapo ni namna kama tukitembea tukibahatika kukutana na sokwe, tutatambuaje kwamba huyu ndio Ferdinand? Yaani namna gani ambavyo wanavyomheshimu au kujua kwamba huyu ni mtawala, kama ilivyo sisi binadamu. Mtawala akifika mahali watu tunainuka, tunajua kiongozi amefika. Je, na wao wako namna gani katika kuweza kutambua kwamba huu ni utawala na huyu ni mtawala anayetutawala?
Sawa, nitaomba nijibie part 2, alafu part 1 nitamkaribisha naye azungumze, maana nimeongea muda mrefu. Maswala aliyouliza mgeni wetu ni ya msingi sana, alafu yanafurahisha. Kwa ile swala la pili, tutamtambuaje kwamba Ferdinand sasa kafika? Ndio. Na kweli naomba hilo litokee kwamba tukutane na Ferdinand. Kwanza tutakapokuwa tunakwenda, kama nilivyokuwa nimegusia kidogo pale awali, sokwe wanapenda kuheshimiwa. Wao kwa ujumla wao wanapenda.
Kuona kwamba tunawaheshimu. Kwa hiyo tutakapokuwa tunakwenda tuhakikishe tunatembea. Tukiona wanakuja, tafadhali tutatakiwa kuwapisha. Itabidi tukae upande mmoja ili na wao wawe na upande wa kupita. Ikitokea kwamba sokwe mtu anakuja halafu wewe unaendelea kupita, you don't give them away, watakushughulikia, watatushughulikia. Kwa maana ya kwamba wanaweza akatupiga. Kwa hiyo inabidi tuwapishe na tuonyeshe kwamba kweli tunawajali. Na mara nyingi huwa hatuwatazami namna hii. Ukiwatazama namna hii wanaona kama unawatishia. Yani ni vizuri sokwe akija unamwangalia, lakini unakuwa unapotezea. Sio vizuri kumtazama moja kwa moja namna hii. Ukimtazama moja kwa moja namna hii anaweza kujisikia vibaya kwamba unamtishia, kwamba na wewe una uwezo fulani. Kwa hiyo ni vizuri akija tunakaa upande mmoja, tutawaacha wanapita. Wakiamua kukaa kutazamana na sisi, basi utakuwa unawatazama, lakini unapotezea, sio unawakazia tena macho hivi, wanakuwa hawapendi. Lakini ikitokea kwamba tukiwa na sokwe kwengine kundi, halafu ile kiongozi wao akaja Ferdinand, kwa vyovyote itajulikana kwa sababu anatoa sauti kwamba kiongozi amekuja, na wote wanatulia. Na akishatulia, si watakuwa ameshajulishwa ile sauti na wanaotoa inajulisha kwamba kiongozi amekuja. Kwa hiyo kama mtu alikuwa anacheza au anafanya nini, wote wanaacha, wanakuwa attention. Wakishakuwa attention, mara nyingi wanainama namna hii, alafu anakuwa anawagusa kichwani, anawagusa, anawagusa, akimaliza basi wale wanaendelea na shughuli zao. Ndio inavyokuwa. Kwa hiyo kama sokwe wanamheshimu yule, wewe utathubutu kusema eti usiwe attention? Kwa hiyo sio inavyokuwa. Kwa hivyo tunatakiwa tuwaheshimu. Ni kweli ndivyo ilivyo. Kuna karibu miezi 8 imepita, kulikuwa kuna watalii walikuwa wamefuatana, alikuwa ni Isaya au alikuwa ni nani? Naona Isaya ametoka. Wageni walifuatana, waliambiwa hivi hivi kwamba sokwe mtu akija basi tuwapishe. Lakini walivyokwenda yule mzungu nafikiri alitaka kuverify, yani kuhakikisha kila alichoambiwa ndicho.
Kufanya utafiti.
Wanataka kufanya utafiti wa mwenyewe wewe mwenyewe. Kwa hiyo sokwe mtu alivyokuja yeye ako hapa kuwapisha. Walijaribu kumkumbusha kwamba tuwapishe, yeye akasema hapana, alikuwa anaendelea kupiga picha zake. Kwa hiyo baadaye sokwe walianza walimpiga. Wenzake walikuwa busy wanachukua matukio wakati vile akipigwa, lakini alitokea Ferdinand akaenda kamkinga. Alimkinga yule mtalii na kumwamrisha yule aliyekuwa anampiga amwache. Lakini baadaye walikuwa wanatuelezea kwamba ilionekana alikuwa na, yani kama anamuuliza yule bwana, wewe kwa nini umefanya hivyo? Yani kwamba hujui kwamba ulitakiwa kumpisha. Yeye alikuwa kama anamsemesha yule mtalii. Lakini baadaye alivyoendelea kumkinga na aliona yule ameacha kumpiga, ilibidi amsindikize kidogo. Alimsindikiza kidogo yule mtalii, akafika mbele, wakaendelea na shughuli zao, na mtalii akaungana na wenzake wakawa wameondoka. Kwa hiyo ni kweli tunatakiwa tuwapishe hawa wanyama na tusisubiri mpaka tuwe Tomaso tuweze kuona ni kweli atakupiga au atakupisha. Kwa hiyo ni kweli. Sasa naomba ni
Labda nianze kwa kumshukuru mkuu wa hifadhi kwa sababu ametoa maelezo mengi sana kuhusiana na sokwe mtu. Kwa kiasi fulani swali lililouliza kwamba huyu mkuu mtawala wa sasa Ferdinand alipataje utawala, ni swali ambalo huwa linajirudia kwa viongozi wengi sana. Wanapenda kujua hali ya kuwa tukiangalia hata kwa upande wa binadamu, leo ametoka kiongozi huyu, ameingia huyu, amepataje ule utawala? Labda nirudi nyuma kidogo kihistoria kwamba Ferdinand yuko kwenye familia ambao wao wanaanzia jina na F. Kwa hiyo hata atakapotembelea wale wanyama, ukisikia nasema huyu ni Fani, ukisikia nasema huyu ni Fadhila, ukisikia nasema huyu ni Fundi, hiyo yote ni familia ya F. Hii ni moja kati ya familia kubwa sana katika koo hii ambayo tutakwenda kuitazama. Kwa hiyo awali 1993 alikuwepo mtawala ambaye alitoka katika familia hii, alikuwa anaitwa Freud. Huyu Freud alitawala kutoka 93 mpaka 97. 93 mpaka 97